God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tuna wachache sana ambao wanatambua ministry yao, wahubiri vijana. Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa kijana kati yetu siku ya leo, jua kwamba uko katika kanisa ambayo askofu anakutambua. Yesu asifiwe. Anatambua ministry hiyo. Amen. Yes. Kabla sijaendelea sana, kwa jina ni Joshua Nyango Makibogo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza punguza keyboard kidogo. Na pale Kariobangi North, karibu na mto. Yaani shule yetu iko na kanisa ni karibu na mto. Mahali palikuwa panajulikana vibaya, lakini sasa hivi Yesu ameibadilisha.
Kuingia viti vyetu vya
So mahali pale tuna shule ya college, pia shule ya primary.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimeheshimika sana.
Kabla Pastor Veronica kupata promotion kwenda kufanya kazi headquarters, yeye Yesu asifiwe. Katika ofisi nilikuja kama sina ofisi, akahakikisha. Siku ya leo tulifaa kuja na keki yake, lakini sasa ofisi yake, alafu siku ya graduation sasa kanisa pita. Kwa hivyo hivyo ndivyo tuliweza kuconnect. Nachunga kanisa pale ambalo linaitwa PMI the Family Church. Mimi ni mchungaji ambaye hachungwi si mchungaji. Amen. Sasa mchungaji wangu anaitwa Bishop James Gashengu. Kanisa yetu iko pale maeneo ya Nyeri, lakini ametukubalia tuhudumu pale Kariobangi. Amen. Yes, hata leo najua kwa one of our mother churches where my regional overseer anahudumu. Kwa hivyo najua baada ya shughuli hapa nitakimbia kwenda kuona baba yangu pia mimi. Amen. Because it is once in a while tunapata nafasi ya kumwona. Amen. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Amen. Kwa hivyo nahisi kubarikiwa sana. Amen. Na nahisi niko nyumbani. Nimeoa. My wife is called Pastor Rose Chin Makiboko. Tumebarikiwa na wasichana wawili. Amen. Sasa kazi ya uchungaji imetufanya kuwa baba ya watu wengi. Amen. Jambo la baraka. Si mnaweza niruhusu sasa tuende katika neno. Amen. Chapia Yesu. Amen. So kwa haraka tu nitawatambulisha bila wao kusimama ili tutunze masaa. Tuna mtumishi Edgar. Edgar ni mwanafunzi wa Pastor Veronica na nimemlea vizuri kimasomo kwa mambo mengi. Ikiwa tungepewa muda angeshuhudia. Mimi nikafanya part yangu ya spiritual. Edgar alikuwa anapenda mpira sana, akamtoa kwa football, akamwambia hizi vidole zinaweza finya kitu na hii kinywa chako inaweza ongoza maombi na kumwimbia Bwana. Edgar akakubaliana na mimi. Kuanzia hiyo siku tamani kujifundisha kucheza keyboard. Kwa hivyo kanisani mwetu yeye ndiye anasimamia wachezaji vyombo. Kijana wa baraka. Chunga kanisa sasa niko na miaka 15 years. Edgar atakuwa ameoa sasa. Yeye nita hand over kanisa kwake ili niende kwa assignment. Mungu alinisaidia kwamba nisikuamilie huduma, niaminie Mungu level zingine. Bwana Yesu asifiwe. Yes, so niko na miaka 12 imebaki, mniombee nilee Edgar vizuri, alafu sasa yeye ndiye ataendelea kuchunga hiyo cathedral ambayo tunajenga. Amen.
Nina ndugu yangu Regan. Regan yeye amesomea mambo ya media sana. Challenge wakati alikuwa anaona tu yeye ako sawa finishing high school, challenge to study more about media, wamesoma AI nini hizo zote. So he's the head of the media team in the church. Amen. So leo niliwaambia watanisindikiza tuje tuhudumu pamoja. Amen. Haleluya. Sasa hao ndio watu wangu na tuko sawa. Tunaweza endelea na ibada sasa. Amen. So siku ya leo, kichwa cha ujumbe wangu ambao ningependa kushiriki nasi kwa dakika tulizo nazo, tutachanganya Kiingereza na Kizungu ndiposa tuwe sawa. Amen. So the theme of our sermon this afternoon is the mandate of visibility. The mandate of kueneza kanisa la nyakati za mwisho kupitia digital platform. Amen. Mandate of visibility is our English theme or title, lakini kwa Kiswahili ni kuendeleza kanisa la nyakati za mwisho kupitia digital platform. Amen. Na nashukuru kile ndugu yangu amefanya mahali hapa baada ya yeye kutubariki na wimbo ambao tuweke kwenye status zetu tuweze unajua tusiposherekea mtu wetu ni uongo tunaposherekea mtu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. So as a church, I think from today we will have those online platforms created. Na sisi ambao ni members, wangapi tuko na smartphone? Tuingie tu hiyo smartphone. Tuseme leo tukitengeneza hiyo platform like 20 or 30 subscribers. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mkichukua hii ujumbe kwa njia nzuri, mimi nataka kutumika kama kifunguo ya askofu lango ya kuhubiri kwa Kingdom TV. Yesu asifiwe. Haleluya. Na mahali pale atakuwa anahubiri ujumbe ya like 30 minutes or 25. Lakini nyinyi lazima muwatch na muweke kwa status kwa platform zenu. Yesu asifiwe. Are we understanding? Praise the name of the Lord. So kanisa hili hata ukisoma hapa, so unaona the glory of the temple of the Lord shall be great. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo glory ilikuwa greater tu tukiwa tunapatana hivi. Pia lazima tu take dominion kwa platform ya media. Are we understanding? So kwa hivyo nataka kuquote tu maandiko machache tukienda kwa sababu ya masaa yetu. In Matthew chapter 28 verse 19 to 20, I just want to phrase or quote a portion of those two verses. The Bible said, "Go ye therefore and teach all nations." Kwa Kiswahili, basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na through media platform, Bwana Yesu asifiwe, tunaweza fanya watu kuwa wanafunzi as CCT. Nimeitamka vizuri? CCT. Amen. As CCT Church, we can make nations to be disciples of Christ while here. We can touch the world from, praise the name of God. Are we understanding? Sasa Yesu alipotuzungumzia in Matthew 28 verse 19 to 20, alikuwa anazungumzia, praise the name of the living God, ya kwamba hayo ambayo anatueleza inawezekana kupitia platform hizi ambazo nitumia watu kuvitengeneza. Praise the name of the Lord. Hata wale watu ambao walitengeneza mambo haya ya media, ni Mungu aliwapa hiyo inspiration, sio shetani, because the devil cannot create anything.
Praise the living God. In Habakkuk chapter 2 verse 14, the Bible says, "For the earth shall be filled with the knowledge of God." For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord. Sorry, the knowledge of the glory of the Lord. Kwa Kiswahili, dunia itajawa maarifa ya utukufu wa Bwana. And through digital platform, through online platform. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sisi kama kanisa tunaweza kufanya ulimwengu ukajawe na utukufu wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kama wakati wa kusifu na kuabudu, the presence of God was so, so much tangible in this place. Hallelujah. And siku ambayo tutaanza sasa kuenda online as a church, unakuta kwamba yeye ataamua niseme kwamba my church is CCT Church. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui kama kuna wakati bishop amewahi hubiri ama yeyote ambaye ni mhudumu mahali hapa na unajiuliza tungekuwa na hiyo mahubiri ikuwe recorded. Bwana Yesu asifiwe. You know the word of God is new every other moment. So when it is recorded, when it is captured, unakuta kwamba wakati unapitia hali fulani, unaweza chezesha mahubiri hayo na uyasikize tena na ikawe ya baraka kwako zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. In Psalm 68 verse 11, the Bible says, the Lord gave the word. Bwana hupeana neno. Great was the company of those that published it. Kwa Kiswahili, Bwana anatoa neno. Kila wakati mtumishi anaposimama katika madhabahu haya, Bwana anapeana neno kumpitia. Na maandiko inasema na wako wengi wanaolichapisha na kulisambaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kanisa tutalisambaza na kulichapisha kupitia digital platform. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. I know Bishop for the few moments we have interacted, and I know that he has so many people who are following his ministry and are blessed with him. Bwana Yesu asifiwe. But how can those people plug and be connected? It is through us as a church deciding that we will go digital. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani, TV ya kwako ni gani? Haleluya. TV yako kama sio digital, tutakununulia moja leo. Praise the name of the living God. In Romans chapter 10, verse 14 to 15, the Bible says, how shall they hear without a preacher? Hallelujah. Watasikiaje bila mhubiri? Sasa kuna watu kupitia hii digital platform. Na unajua siku ya leo tumekuja na the basics. Unaona sio kazi ngumu. Tumekuja tu na simu na stand. Laptop. Bwana Yesu asifiwe. So ile pressure ati lazima tufanye fund drive ya 300,000 ndio tununue kamera na hizo vitu vyote, bado tunaweza ifanya kupitia simu tu. Bwana Yesu asifiwe. Pale kanisani mwetu tu nilikuwa nimekaa tu nikajiambia, kwa sababu mtu alinibariki na hii simu na laptop, nikajiuliza kwani hatuwezi enda online? Bwana Yesu asifiwe. Na katika kujiuliza maswali hayo, just reaching out to two or three of my friends, before the end of the day nilikuwa nimepata njia ya kutumia simu na laptop kwenda on. And with time we kept on perfecting it. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Pale kwetu, unajua hata Pastor Veronica ili atualike, alikuwa ananiambia, "Pastor, tunakualika because you guys are doing so well." Lakini akijua tu tunatumia simu. Praise the name. Hallelujah. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatumia kile kitu katika mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. As CCT Church, what is it that is in our hands? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ako na simu Na kuna mtu hapa ako na laptop. Actually the first laptop we were using in church ilikuwa ya mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living. Na yeyote katika Biblia alimpa Mungu chombo chake kukitumia kufikia watu, they saw increase. Praise the name of the living. Si mnakumbuka Petero alipeana mashua yake baada ya Yesu kuitumia kuhubiri, aliweza kushika samaki wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopewa nafasi ya kumfuata Yesu hakufikiria mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. In Daniel chapter 12 verse 4, the Bible says, knowledge shall increase. Maarifa itaongezeka. And how can knowledge increase? Praise the name of the living God. Kuanzia wakati wa corona mpaka mwisho wa corona, ukisoma statistics za data, wale ambao wanafanya a lot of research wanatuambia kwamba during that period of corona, there is so much information that was generated online ambayo huwezi combined na hizo miaka zingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kama kanisani kwetu pale mara nyingi tukikutana Jumapili tuko kama 150 and about ama less sometimes. Unajua wapendwa wa siku hizi wanaamua atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? Lakini kwenye platform zetu na hata nyinyi sasa pia mtafanyika kuwa members wetu. Hallelujah. Si hata sisi tukienda taambia washirika subscribe kwa Bishop. Because the more we subscribe, the more when we post sermons, when we post worship, when we post prayers, many people are able to view. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisani kwetu tunaweza kuwa wachache, lakini online platform kwa Facebook tuko na members 300. YouTube tuko na 300 na tunaelekea 400. Bwana Yesu asifiwe. Na hao wapendwa ndio wakati mwingine wananipigia simu wanasema, Pastor, ni nini mnachaji? Remember, there was a just did a short video of 16 minutes, and a lady sent us 50,000. Bwana Yesu asifiwe. There's a time we had just finished preaching kwa sababu hata and after preaching in the from Kitui says, Pastor, lead me to Christ. I want to be born again. Nimeshasikia mahubiri lakini nataka ni na sio mmoja sio wawili. Praise the name of the living. In Luke chapter 19 verse 13, the Bible says, occupy till I come. Tawaleni, fanyeni kazi, simameni mpaka nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika digital platform kama CCT tunaenda kusimama. Bwana Yesu asifiwe. We are going to occupy. Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa kwa introduction nataka kuanza kwa kusema hivi, na mtaniwia radhi, nitaenda kwa haraka kwa sababu ya masaa yetu ni mazuri. Amen. Kila movement ya Mungu iko na strategy ambayo inaibaka. Bwana Yesu asifiwe. Every movement of God has a strategy that backs it. It is not emotions. Bwana Yesu asifiwe. The movement of God is not backed by emotions. It is not backed by politics. It is backed by strategy. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So God does not only anoint messages. Every other time Bishop stands here, or whoever is preaching stands here, or the worship team are leading us so powerful. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ndugu yangu hapo alikuwa anatuongoza, nikataka kurekodi kwa simu yangu nionyeshe my wife, kwa sababu najua my wife akiona hiyo video atabarikiwa na huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Worship team blessed us. Hallelujah. Praise the name of the living God. Karibu nisongeshe meza ya askofu niseme sitajifungia. Praise the name of the living God. So God not only anoints messages, but he positions messengers strategically. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And as a church, God is going to position us strategically by taking the bold step of going online. Praise the name of the living God. Ibada za katikati za wiki mara nyingi they are poorly attended. But do you know there are people who are thirsty for the word online? That bishop can be standing here and preaching, whoever is ministering can be standing here and preaching, and people are getting blessed. Sometimes people want to come, but you are at your workplace. You cannot come. Hata ukijaribu ukimbia aje, jam inakushika. But you can connect online. Bwana Yesu asifiwe. For quite some time, our midweek services, I will only have the media person, the keyboard person, and maybe a few more people. And church goes on. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nahubiria hao watu watano, askofu, sihubiri kana kwamba wako watano. I preach as if I'm preaching to the whole world. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. So listen and listen carefully. Kanisa la mwisho, the church of the last days, lazima lielewe watu wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Like right now we have a lot of members of this church ambao bado hawajaweza kuidentify with this church because hatuko online. So watu wako pale on. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understand? Today people are online. They are in digital platforms. Are we understand? Bwana Yesu asifiwe. So platforms may change. Hallelujah. Praise the name of the living God. Just like right now we have the church in-house platform, but there is also the media platform. There is the online platform. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And by the mandate that Jesus Christ has given us, we can still reach out to the people in all the platforms that are there. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ukiangalia vizuri hizi online platforms, wale watu ambao wametumika kuzitengeneza ni watu ambao wanajitambulisha na Mungu wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama kanisa hatuwezi wachwa nyuma. Praise the name of the Living. Hatutawachia watu wa dunia watumie platform hizi na sisi tumebaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living. We understand? So platforms may change, but the mandate has not changed of us discipling nations. So in Matthew 28, where Jesus says, "Ye shall go," anatuonyesha kwamba we need to be a church that is in motion. Yesu asifiwe. So there is movement. As a church, we must have a movement online. We must adapt, praise the name of the living God, to the change of times and seasons. We must be strategic. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na usidanganye kwamba mkiwa online ni watu watatu tu ama watano wana view. Hiyo sio hoja. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understand? Are we understanding? Na unaona mambo hii ya media ukianza unajitahidi kuwa na consistency. Whether uko na viewers wawili ama watatu, consistency. Because one thing with something like YouTube, the moment you get the breakthrough, that's it. But you need to be consistent. Bwana Yesu asifiwe. You need to be what? Na sasa hizi zimetengenezwa mpaka kama YouTube na kufikisha subscribers na viewers kiasi fulani wanakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Are we understanding? Bwana Yesu asifiwe. So take note of this. Ukikaa mahali pamoja wakati watu wamehama, utapoteza assignment. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If we stay only in house, just enjoying our fellowship. Thank you so much. Amen. Tuchapie rafiki yetu makofi.
Sadaka lazima ziletwe madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakuwa usher mzuri na treasurer. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So watu wamehama, watu wamefanya nini? Na hatuwezi baki mahali pamoja tukipoteza assignment kwa sababu tunashindwa watu wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa wamekuwa split after corona, mpaka wamepoteza hata relevance ya mahubiri. Unaanza kuhubiri kusema watu wako wapi? Kurudi kanisa. Sasa ni wewe mchungaji umeenda watu wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. And the online platform has given us that tool. Hallelujah. Praise the name of the living. We understanding? We understanding? So one of the things we need to note down is that we need to understand the time and season. The time and what? And in First Chronicles chapter 12, verse 32, the Bible says, but says the son of Issachar. Hallelujah. The Bible says that the sons of Issachar had an understanding of times and seasons, and their brethren were at their command. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Yale makanisa ambayo yalielewa kwamba watu wamehamia online na wakaanza mambo ya online church wakati wa corona, sasa hivi wako mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Juzi nikawa nasikiza mhubiri mmoja ambaye alikuwa anasema we will even need as preachers to know how to evangelize online, kwa sababu sasa hivi evangelist, kuna mashine ambazo mtu akivaa kwa uhalisia a reality of another world. Baada ya kuongea na watu anaweza drive gari, anaweza hata oa pale. Bwana Yesu asifiwe. They put it on and they are into their own world. Na teknoloji hiyo vile inaendelea kutengenezwa, itafika mahali, Bishop, mtu anachagua asikiza praise and worship ya hapa, alafu mahubiri asikize ya kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na mahali pale tunakuta kwamba the generation ile tuliyo nayo, kama wachungaji tusipojitahidi kusoma na kujua kile ambacho kinaendelea online kwa teknolojia, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakitumia hivyo vifaa watapoteza wokovu, because we have antichrist people that are preaching them out of salvation through those machines, through that technology. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the zako Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na akirudi anatafuta mpaka. Hallelujah. So kanisa lazima liwe na spiritual power na strategic intelligence. Spiritual power and what? So if the message is powerful, we need also a strategy. Praise the name of the living God. For us and others to always have access to that powerful message. Asifiwe. Hallelujah. So technology is not evil. Technology is not evil. It is what? Na ni tool ambayo inaweza kutumiwa na the kingdom of darkness au kutumiwa pia na the kingdom of light. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. We understand it. So there is somebody who have a phone, use it for other things. But you as a child of God can use it as a tool to advance the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati una watch mahubiri ya nyumba hapa ya askofu, wakati unaweka kwa status yako, wakati una subscribe, wewe pamoja na askofu mnashiriki katika reward ya yeye kuhubiri na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Because some of us may not preach as Bishop may preach.
But you can share the link. You can subscribe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kupitia hiyo unahubiri nini? Injili. Bwana Yesu asifiwe. So as a church, ignoring digital platform ni sawasawa na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Paulo alihitaji barabara za Warumi ndiposa afikishe ujumbe wake. So if Paul would have ignored the pathways, the roads that the Romans had built, it is like today us as a church ignoring the digital what? Platform. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua kuna wakati watu waliita kompyuta shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hata simu zilipo kuna kizazi ambacho hata sasa wanaamini technology is a thing. Bwana Yesu asifiwe. But it is not a thing. It is a tool that we can use for the purposes of kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Can somebody confess and say, I shall use technology as a tool to advance the kingdom of God. Hallelujah. Are we understanding? So every other Sunday, every other time when we gather here, God is releasing revelation. But revelation without relevance, it leads to limitation. So what is it that, what tool gives our revelation, or rather the revelation of the Word of God, relevance? It is media platform. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa hivi sasa mkikubali na tu askofu aanze kuhubiri kwa Kingdom TV, unakuta kwamba pale kwa Kingdom TV kuna mtu ambaye alikuwa anasikiza huyu askofu anauliza kanisa lake liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ama anangoja tu wakati wa kipindi askofu ndiye anafanya nini? Are we understanding? Praise the name of the living God. Because media platform gives revelation relevance. But ikiwa tu tunahubiri na hakuna a way ya kuweza kustore, a way ya kucapture. Bwana Yesu asifiwe. So and you see today we are doing pure demonstration. Ni nini tunatumia? Si ni simu. Na hii stand hata sio expensive. It's a very cheap stand. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And on the other hand, these guys just have a laptop. Hakuna kitu kingine. Na labda bundles ya 50 shillings. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sasa kile Mungu atafanya kingine ni kwamba majirani wale wamewazunguka wasikie kuuza plot na Mungu awapatie pesa ya kujenga. Hiyo platform vile tunaendelea kuweka ya digital. Bwana Yesu asifiwe. Because it will bring people. Najua watu wakibarikiwa wanasema sasa wacha tuende kwa source yenyewe. Hallelujah. Are we understand? Praise the name of the living God. Tunakubaliana majirani wauze plot. Bwana Yesu asifiwe. Hii shule ipande goro. Hallelujah. Praise the name of the living God. Do we understand? So as a church we can have a powerful message, but without a digital platform, our message will not go far. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So how will our message go far? It's by having a platform that can reach to the unreached. Umeona kwa mission statement pale, reaching the, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wale the unreached ambao ni sehemu ya kanisa hili ambao hawaishi Utawala, na Bwana amewapa neema kupitia askofu hapa kuwafikia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kama wimbo ya ndugu yangu hapa, ikiwa anaichapisha kwenye YouTube yake na pia inachapishwa kwenye ibada, the impact is not the same. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nyumba imebarikiwa na watumishi. Haleluya. Imebarikiwa na nini? Shikilia askofu. Mtu asibanduke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saidie kuhubiria jirani, mwambie shika sehemu yako. Masaa yangu yameisha. My time is up na nataka kukua good boy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yes. So if God gives us another opportunity, we are going to share more and more to the glory of God. But have you understood something? Hallelujah. Because I purpose that today as I come, we don't want to share something outside what we are trying to build, but to share in line with what, so that hata wakati tutabaki na wale wachache training, kanisa ielewe mahali tunafanya nini, mahali tunaenda. Na si mtu ameelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So the moment utasikia askofu ametangaza hizo platforms zimeshakuwa created, like, subscribe. Bwana Yesu asifiwe. Na waambie jirani na marafiki, kanisa letu liko wapi? Online. Wa like pia. Amen. Praise the name of the living God. For a moment, for 2 minutes or 1 minute, can you tell God something about our church here and the desire to go online? Hebu mwambie Bwana jambo. Pray and tell him, Father, we receive the empowerment of resources. We receive the empowerment of resources. Help us. Kwamba kuna wale ambao Mungu anawapa mzigo, mzigo wa kuona kanisa likienda katika level nyingine ya digital. Go ahead and pray that Lord give us wisdom, resources, and may we embrace as a church going online and digital in the mighty name of Jesus. Somebody, are you praying this morning, this afternoon? Mwambie Bwana jambo. Oraba salabada baradaba. Sheketekele brededeba. Se baba la kuraba shendele breke sebedea. Oraba sandala badaba. Seketekele brekete. Mwambie Bwana kwamba tunaamini anatuwezesha. Mwambie kwamba tunaamini ya ufunuo, ujumbe, nyimbo na yale mambo ambayo yanatubariki nazo ya kiroho, hata vipawa vya watoto wetu na washirika wa kanisa hili tutavichapisha katika platform za kidijitali in the mighty name of Jesus. Korabasandalabaradeba sheribasakataya labrandeba. Bwana kwamba ukiwa mmoja wa watu ambao wanasema, Bwana nipe mzigo, mambo haya ambayo tumehubiriwa siku ya leo. Let God know that you are here. Let God know that your heart is open to receive that mandate, that responsibility. God is looking for sons. God is looking for daughters who can take responsibility. Kuna mtu ambaye atasikiza haya yote na awachie tu hapo, lakini kuna yule ambaye atachukua hatua. Wacha ukahesabike katikati yao. Help us, Lord. We need you, Jesus. Thank you for resources. Thank you for provision. Thank you, O God. We bless you. We bless you. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Hallelujah. Chapia Bwana. Amen. And so, Father, we pray that let CCT be empowered with resources and helpers who will take the media platform of this church to another level. In the next 1 month, God Almighty, we shall glorify you of what you've been doing in this ministry. In the name that is above every other name. And how I pray that let the four carpenters that you have ordained, the angels that you have ordained to minister to this church in the area of finances and resources, let them be released forth To mobilize all the resources they need, all the opportunities they need. And let this ministry be unveiled from anything that has been covering it, from going online and digital. We give you praise, we give you glory. In Jesus' name we pray. Somebody say, Pia Yesu makofi mazuri.
We appreciate the man of God. With a better clap.